Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: ofisi ya mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Burundi yafungwa. UNICEF yawarejeshea matumaini ya maisha yatima wawili baada ya mama yao kufa kwa VVU Uganda. Na leo katika mashinani tunaelekea nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe mosi mwezi Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Umoja wa Mataifa baada ya kujiridhisha na hali ya usalama nchini Burundi umeifunga ofisi ya mjumbe maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa OSESG iliyokuwa inasimamia amani na usalama nchini Burundi. Kutoka Bujumbura, mwandishi wa televisheni wa shirika wetu Mashariki TV Harumukiza Edmond amehudhuria tukio la kushushwa kwa bendera ya Umoja wa Mataifa ikiwa ni ishara ya ufungaji wa ofisi hiyo.
Baada ya miaka 5 ya uchunguzi wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu amani na usalama nchini Burundi, bendera ya Umoja wa Mataifa imeshushwa kwa maana kwamba amani, usalama vimeimarika nchini Burundi. Katika sherehe za kufunga ubalozi husika na amani na usalama katika shirika la Umoja wa Mataifa nchini Burundi, katibu wa kudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano kwa Maendeleo, Isidore Ntirampeba afahamisha kwamba baada ya mlipuko wa mzozo wa kisiasa kuanzia 2015, shirika la Umoja wa Mataifa liliona vema kufuatilia hali ya usalama kwa ukaribu, ikaundwa kamati ya upatanishi. Baada ya amani na usalama kuboreka, nchi ya Burundi iliomba kuondolewa vikwazo dhidi yake ikaeleweka, na ndiyo maana shirika la Umoja wa Mataifa limeamua kutofuatilia tena masuala ya usalama mdogo kupitia ofisi hiyo. Isidore Ntirampeba anaendelea kusema kuwa kufunga ubalozi huo haimaanishi hatma ya ushirikiano baina ya shirika hilo na nchi ya Burundi, maana kuna sekta zingine ambazo shirika la kimataifa husaidia kupitia ofisi ya mratibu wa shirika la Umoja wa Kimataifa. Hapa tunataja masuala ya kijamii, maendeleo, elimu, afya, kilimo na ufugaji na sekta zingine. Katika hotuba yake, Wang Xia, mjumbe wa shirika la Umoja wa Mataifa katika kanda ya Maziwa Makuu, fahamisha kuwa shughuli zote kwa pande zote ziliendeshwa kwa ajili ya kunufaisha jamii ya Warundi. Anabaini kuwa Warundi walipiga hatua kubwa katika kuimarisha amani na usalama na ilithibitika pale walipoandaa mkutano wa kimataifa kwa siku 5, mkutano uliofanyika kwa hali ya utulivu. Kwa swala la ushirikiano, Wang Xia anaeleza kuwa Umoja wa Mataifa utaendelea kushirikiana na serikali kwa miradi muhimu iliyowekwa mbele. Alichukua fursa ya kupongeza serikali kwa namna inavyodhibiti janga la virusi vya korona. Ofisi ya tume ya shirika la Umoja wa Mataifa husika na amani na usalama nchini Burundi ambayo imefungwa ilikuwa imefunguliwa mwezi Julai mwaka 2016.
Baraza la Afya Duniani limehitimisha kikao chake cha 74 kwa kupitisha azimio la kihistoria la kuimarisha utayari wa uwajibikaji wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pindi dharura inapotokea. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Baraza hilo limepitisha azimio hilo huku mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus akipongeza nchi wanachama kwa kupunguza vifo vitokanavyo na COVID-19 na kuonya litakuwa kosa kubwa iwapo watafikiri hatari ya janga hilo imeondoka. Mchanganyiko wa mbinu za afya zinazoendana na uhalisia wa eneo pamoja na chanjo vimesalia kuwa ndio njia sahihi, na zisihi nchi wanachama zijitolee katika kusaidia malengo tuliyoweka ambayo ni kuhakikisha kwamba angalau 10% ya watu wote ulimwenguni wamepata chanjo ifikapo mwezi Septemba mwaka huu na angalau 30% ifikapo mwisho wa mwaka huu, amesema Dr. Tedros. Ameongeza kuwa siku moja akiwa na matumaini hivi karibuni janga hili litapita, lakini athari za kisaikolojia na makovu yataendelea kuwepo, hasa kwa wale waliopoteza wapendwa wao, watoa huduma wa afya ambao wamefanya kazi kupita kipimo na mamilioni ya watu wa rika zote ambapo wamekaa miezi mingi wapweke wakiwa wamejitenga.
Usalama wa watu ulimwenguni hauwezi kuwa msaada kutoka serikali. Kila serikali ina jukumu la kuhakikisha usalama wa raia wake, na nchi wanachama wataweza kuhakikisha raia wao wapo salama iwapo watatekeleza malengo yao kwa viwango vya kimataifa, ameongeza Dr. Tedros. Akizungumzia nini kimechangia janga kuleta athari kubwa, mkuu huyo wa WHO amesema jambo kubwa linalosababisha janga liweze kutokea ni ukosefu wa ushirikiano, ushirikiano kwenye kutoa takwimu, taarifa za vimelea, teknolojia na rasilimali. Amesema hizo ndio changamoto zinazokabiliana nazo mpaka sasa na kwamba amekuwa akikabiliana nazo tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 na hata kabla ya janga hilo. Dr. Tedros amesema anaamini kwamba uwepo wa mkataba ungesaidia ushirikiano bora, uaminifu na uwajibikaji na kuimarisha msingi thabiti wa kujenga mifumo mingine ya usalama wa afya ulimwenguni, ya kutathmini uwezo wa nchi, kufanya utafiti na ubunifu, kutoa tahadhari mapema, kuweka mapema mahitaji na uzalishaji wa bidhaa zitakazohitajika kipindi cha janga litakapotokea, kuweka mikakati ya chanjo na makubaliano pamoja na mengine mengi. Ametilia mkazo umuhimu wa wanachama wote kufikia makubaliano ya kutengeneza mkataba wa aina hiyo wa ushirikiano na kuwa na makubaliano ya kimataifa ambayo utaungwa mkono na kila mmoja kwa kuwa kumekuwa na uwakilishi na ujumuishi. Amesema anaamini iwapo maamuzi hayatofikiwa na kukubaliwa na wote, basi iwapo janga lingine litatokea, kutakuwa na mzunguko wa yale yaliyotokea katika janga hili, kitu ambacho ni hatari.
Na punde tutasikia kutoka kwa msichana barubaru akipaza sauti kuhusu masuala ya hedhi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, video, maelezo pamoja na makala kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa msaada wa serikali ya Japan limefungua mlango wa maisha mapya kwa watoto yatima waliopoteza matumaini baada ya kifo cha mama yao. Watoto hao Paul na Florence, miaka 6 iliyopita waliachwa yatima bila makazi ya kuaminika na bila chochote mama yao alipofariki dunia kwa ukimwi katika wilaya ya Kabale nchini Uganda. Lakini leo hii wanasema makazi mapya waliojengewa na UNICEF ni ukurasa mpya wa maisha yao. John Kibego anasimulia zaidi.
Kabale, Uganda, Paul ambaye sasa ana umri wa miaka 17 bado anaendelea kuwa kiongozi wa familia ya watu watatu, yeye na wadogo zake wawili, tangu mama yao alipokufa kwa ukimwi mwaka 2015 na baba yao kuitekeleza familia na kumwachia Paul jukumu la kulea wadogo zake akiwa na umri wa miaka 11 tu. Hivi sasa wadogo zake Paul wana umri wa miaka 14 na miaka 9 na wanaishi katika kibanda cha matope ambacho hakijamalizika, kwani mama yao alikuwa bado anakijenga alipoaga dunia. Wadogo zake wote wawili ni waathirika wa VVU pia. Alfred Besigensi ni mwelimishaji mkuu wa masuala ya afya wilayani Kabale, anasema.
These children, they have faced challenges, of course, in accessing health services, in accessing medical care, in accessing education, in accessing quality food, because you find even some families, when parents die, they've left them without resources.
Watoto hawa wamekabiliwa na changamoto lukuki, bila shaka za kupata huduma za afya, matibabu, kupata elimu, kupata chakula bora, kwa sababu utakuta hata baadhi ya familia wakati wazazi wanapokufa wanawaacha watoto bila ardhi ya kutosha na bila rasilimali yoyote.
Mwaka 2019 UNICEF kupitia mradi wa Mama kwa Mama nchini Uganda iliamua kuanza kujenga makazi salama kwa familia hii inayoongozwa na mtoto, na ujenzi huo umefadhiliwa na kamati ya kitaifa ya Japan kwa ajili ya UNICEF. Wamejengea nyumba ya vyumba vitatu, tangi la maji, choo na bafu, na inatumia nishati ya sola ili kupunguza gharama. Nyumba hiyo ilikamilika mwezi Mei mwaka 2021 Na baada ya kukabidhiwa wiki iliyopita, Paul ameshukuru sana UNICEF akisema kwake ni ndoto iliyofungua ukurasa mpya kwa maisha yao.
Kandi ntakamba mazima nimbaasa kunanka nanye kutaaha omu nk'egi.
Sikuwahi hata kufikiria kama ninaweza kuishi kwenye nyumba kama hiyo.
Ntakabaasa kukimanya mazima mukanyamba.
Mmenisaidia sana.
Mazima mukampeerezaho mazima kunyamba kumpa amaizi g'aheeru mazima gari hare munonga, mwampa na solar, mbwenu buri kimwe kyona mwakinteraho.
Kwa hakika mmenipa maji, tanki liko nje, mmenipa taa za sola, nyumba inakalika. Asanteni sana.
Paul na dada yake Florence wanasaidiwa na mfanyakazi wa ushauri wa jamii kwa ushauri na saha na masuala ya kijamii. Kwa sasa wote ni wanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi ya Rueme, kwani kifo cha mama yao hakikuwaacha yatima tu, bali kilivuruga kila ndoto yao ikiwemo maendeleo ya kielimu.
Na sasa katika mashinani tuungane na Maua Shaban mwenye umri wa miaka 17 kutoka shule ya sekondari ya Kidete nchini Tanzania, akizungumzia suala la hedhi ambalo mara nyingi halizungumziwi, akisema alivyohisi alipoanza hedhi kwa mara ya kwanza.
Vumilia hata ufe, maana nilikuwa najiona kama nakufa hivi. Vumilia ufe, hiyo ni kawaida ya msichana au mwanamke kila mwezi. Nilishakosaga siku moja hapa shule kufika, nilikuwa sina vifaa vya kumudu hedhi yangu. Muda mwingine ulikuwa kama ukija shule huku ukaenda kwa mwalimu, mwalimu naomba vifaa hivi nini, nikajisikia mwalimu anakuambia vimeisha. Kwa hiyo ile nayo ilikuwa ni changamoto nyingine pia.
Shukran Maua Shabani kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vilevile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Hali kadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News unayopakua Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.